Nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyostirika tangu awali. Mstari wa 36. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea akisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Ajabu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hayo watatenda maasi. Mstari wa 42. Na kuwapa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako lililo la kusaga. Ndipo mstari wa 43 na wa mwisho, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu anakuja tena,
Ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu,
Bwana Yesu anakuja tena,
ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu. Wale waliomtesa na kumwanga msalabani na kumchoma mkuki watalia, watalia. Wale waliomtesa na kumwanga msalabani na kumchoma mkuki watalia, watalia.
Bwana Yesu anakuja tena,
Ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu,
Bwana Yesu anakuja tena,
ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu. Atakuja kutawala, kuitawala dunia, na wale walio wake wafurahi, wafurahi. Anakuja kutawala, kuitawala dunia, na wale walio wake wafurahi, wafurahi.
Na mimi Bwana Yesu anakuja tena,
Ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu,
Bwana Yesu anakuja tena,
ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu. Na mimi nakaza mwendo nikajipatie tuzo. Bwana Yesu nakuomba, niwezeshe, niwezeshe. Na mimi nakaza mwendo nikajipatie tuzo. Bwana Yesu nakuomba, niwezeshe, niwezeshe.
Bwana Yesu anakuja tena,
Ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu,
Bwana Yesu anakuja tena,
ndiye mkombozi wetu,
sio kama mwanzo kibandani.
ndiye mkombozi wetu.
Tuwape makofi mazuri waimbaji wa Swahili Choir kwa Sababu ni vizuri kukumbushwa muda huu wa majilio ni kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo anarudi tena. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika ibada asubuhi ya leo, ibada ya saa 4, mahali ambapo Bwana anakusudia kutubariki mimi na wewe ili tuyafanye yaliyo mapenzi yake. Nataka kuwatambua walio wageni miongoni mwetu. Walio wageni miongoni mwetu, tafadhali niinulie mkono wewe uliye mgeni. Mnisaidie kuona mikono, naona mkono. Tafadhali walioinua mkono, tafadhali tusimame. Makofi mazuri kwa wageni, makofi mazuri kwa wageni. Taomba kwamba wageni mliosimama, mtamuona huyu ndugu mwenye sash ya rangi ya pink, anaitwa Dickson Matinge. Dickson Matinge na ndugu Isaac Korir pale nyuma watawaeleza mengi kuhusu kanisa la Mtakatifu Luka. Makofi kwa Bwana kwa sababu ya wageni, tunawapenda, najua mtakuwa wa baraka kwetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kikundi cha Praise and Worship kwa huduma ambazo wametoa wiki nzima katika nyumba ya Bwana, na tutazidi kuwaomba kwamba mtaungana nao vile vile katika ibada jioni ya leo saa 10:30 ili kusherehekea mambo ambayo Bwana ametenda kupitia kwao kwa wiki nzima wanapotamatisha huduma katika nyumba ya Bwana. Na watakaochukua nafasi hiyo wiki ijayo ni Bethlehem, ni washirika wa Bethlehem. Hebu nione wana Bethlehem. Mbona mmepungua leo? Wana Bethlehem mko kweli? Basi wacheni tukutane saa 10:30, mpokezwe kijiti vizuri na praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie wana Bethlehem mkono, maana ni kundi la nguvu na ninajua Bwana atawatumia ipasavyo hata wanapopokezwa kijiti. Ni awamu ya mwisho naamini kwa vikundi vyetu. Tuna Bethlehem wamechukua usukani, kumaanisha tunaelekea mwisho wa mwaka na watachukua nafasi ya kutuelekeza ili tunapokamilisha mwaka milango kweli ifunguke. Na mlioinua mikono wana Bethlehem, mwenyekiti wenu anaomba kwamba mbakie nyuma kwa muda mfupi tu baada ya ibada ili kushauriana jinsi ya kuendesha huduma katikati ya wiki. Naamini kwamba sote ama karibu sote tumejiunga na welfare ya kanisa hili, na kama hujafanya hivyo, tafadhali chukua fomu hapa kwa ofisi na uweze kujisajili. Kusajiliwa ni shilingi 200, kisha kila mwezi tunatoa shilingi 100 kuanzia mwezi wa 10 uliopita na kuendelea hadi mwisho wa mwaka, ili tufikapo mwaka wa 2022 tuweze kuanzisha rasmi welfare yetu na kuendelea kupokea yale ambayo yamewekwa katika katiba ile. Mafundisho ya kanisa ama church class ama catechism, jina lile ambalo utalipa, inaendelea kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 8. Wale wanaotaka kuingia kubatizwa, wale wa kuwekewa mikono, basi ndio mafundisho ya kanisa kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana. Wazazi pamoja na walezi wakumbushe watoto wetu na wale ambao hatujafanyiwa huduma hizo, nasi pia tuungane na mafundisho hayo ili tuweze kupokea nafasi yetu katika mwili wa Kristo. Kusajiliwa kwa wanakama tukiwa tumetangaza itakuwa tarehe 27, lakini imeletwa mbele, itakuwa ni Jumamosi hii ya tarehe 20, tarehe 20 mwezi huu, tarehe hiyo, na ibada itafanywa kule katika kanisa la Mtakatifu Marko Mikindani. Na kuna wanaume watatu ambao wamekuwa wakiendelea na mafundisho. Tuamini kwamba Bwana atawawezesha kuingia katika huduma hiyo. Wanaume hao ni ndugu Musa Wanje, James Maganga Mzera Na Thompson Nyambu. Amekuwa akiendelea na mafundisho hayo. Ikiwa kuna mmoja anayejua sababu wanaume hao wasiingizwe katika huduma ya kama, tafadhali sema sasa ama ulete zuio hilo kwa ofisi, lakini hivyo la sivyo wataingizwa katika kundi la kama siku ya Jumamosi tarehe 20. Na wanawake wote, akina dada wote ambao hawajaingizwa kwenye huduma ya Mothers Union na Anglican Women's Fellowship, basi mnaombwa kujisajili hapa ofisini ili mafundisho yenu yapate kuanza wakati mtakapokuwa mmejisajili, ili mafundisho yaweze kupangwa vizuri. Tutakuwa na Jumapili ya shukrani kuu ya pili, Second Great Family Thanksgiving, tarehe 12 mwezi wa Disemba, tarehe 12 mwezi wa Disemba, Great Family Thanksgiving. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha kwa sababu ya kazi hiyo, tunapomshukuru Mungu kwa yale ametenda kwetu tangu mwaka uanze. Tulifanya awamu ya kwanza mwezi wa 7 na hii ya pili najua Bwana atajidhihirisha zaidi tunapoangalia yale mambo ambayo Bwana ametuepusha nayo na jinsi ambavyo ametubariki katika nyumba zetu. Tarehe 12 mwezi wa 12. Jumapili iliyopita tulitangaza habari ya tanzia kuondokewa na mpendwa wetu Miriam Osome. Miriam Osome alikuwa wa ushirika wa Galilaya na vile vile yupo katika kikundi cha Mothers Union na alikuwa akihudhuria ibada ya saa 12, na yeye alipumzika katika Bwana na atazikwa tarehe 23 mwezi huu, itakuwa ni siku ya Jumanne kule kwao Kakamega. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na ibada ya wafu, hapa kanisani Jumapili ijayo saa 8, ili mara tu baada ya ibada ya wafu basi mwili pamoja na wanaosafiri taandamana kwenda upande wa magharibi kwa sababu ya mazishi siku ya tarehe 23 mwezi huu. Baada ya ibada hii, naomba tuhudhurie ibada ya ufariji pale nyumbani kwake Railways Shimanzi, na kuweza kuendelea vile vile kila siku masaa ya jioni saa 11 jioni mahali pale kwa kuendelea kuwafariji jamii yake. Na vile vile tutatangaziwa siku ambayo ni ya kukutana ili tutoe matoleo maalum kwa sababu ya kuchangia kwa sababu ya mazishi. Tuna matangazo mengine kadhaa. Kanisa la ACK Kengeleni linatangazia kwamba watakuwa na wiki ya uvuvio kuanzia kesho hadi Jumapili ijayo tarehe 21, na kuanzia kesho hadi Ijumaa ni saa 11 hadi saa 12 ya kila jioni. Siku ya Jumamosi na Jumapili itakuwa saa 8 hadi saa 10. Najua wapendwa hawa wamekuwa nasi katika vuvio na crusade zetu, kwa hivyo tusimame nao vile vile. Wahubiri watakuwa ni Mchungaji Joseph Mnjama na Mchungaji Frederick Mnyambu, na mwenye kuwakaribisha ni VG wetu Venerable Canon William Katana. Tuendelee kuombea jambo hilo ili Mungu akaweze kutukuzwa katika uvuvio huo. Nao kanisa la St. John's Pakistan wanatualika tarehe 28 Novemba saa 8 kwa worship experience. Worship experience ni njia ya kumsifu Mungu kwa njia ya kuimba na kumwabudu mahali hapo, siku ya tarehe 28 saa 8 mchana. Kuna nafasi ya kazi kule St. Faith Migadini ya mkurugenzi wa muziki, Director of Music, kwa contract ya mwaka mmoja, na wanahitaji mtu ambaye nitasoma kwa Kiingereza, lives in a vital personal relationship with Jesus Christ as Savior and Lord, accepts the Bible as the inspired word of God, the final authority for faith, that is what we believe, and life or how we live. Accepts the practices and will promote the doctrinal standards, sacraments, and polity of the Anglican Church of Kenya, Diocese of Mombasa, will be committed to the ministry of ACK St. Faith Migadini Parish and will minister with a servant attitude. Is also willing to exercise leadership within a multiple staff ministry in a cooperative manner.
Must be self-disciplined, self-motivated, hardworking individual, willing to put in the time and give the effort to accomplish ministry with excellence. Possess experience, training and expertise in the field of music and worship. Sets a good example of personal and spiritual family life. Is sociable and with good communication skills. Have the personality and leadership skills that allow him to interrelate with people of diverse backgrounds. Na mwisho ni kwamba awe a holder of grade 5 in music or its equivalent, that is ABRSM. Na wote ambao watatimiza vigezo hivyo wanaomba kutuma barua ya maombi ikiwa imeandamana na up to date curriculum vitae and copies of certificates and identity card kwa vika wa ACK St. Faith Migadini kufikia tarehe 7 Disemba mwaka huu. Only shortlisted candidates will be contacted. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matangazo kando na yale ambayo tuko nayo, lakini Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana shilingi 28,106 kama sadaka. Tukalipa jumla ya fungu la kumi shilingi 57,160. Ilikuwa ni Jumapili ya maadhimisho, tukatoa sadaka za shukrani ya maadhimisho shilingi 4,840. Hivyo ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana kiasi cha shilingi 90,106. Kupitia kwa mtandao wa M-Pesa Paybill tulitoa sadaka ya shilingi 2,000, tukalipa fungu la kumi shilingi 34,100, tukatoa sadaka za shukrani 2,100, tukalipa malipo ya hiari shilingi 9,100. Kwa jumla kupitia kwa mtandao tulimtolea Bwana shilingi 47,300. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo tukamtolea Bwana shilingi 244,836. Basi umefika wakati mzuri wa kumtolea Bwana. Walio na fungu la kumi kusimama kumnyoshea Bwana mbele zake, ili dada Skola aweze kuomba nao tunapojitayarisha kusikia kutoka kwa Bwana. Walio na fungu la kumi tafadhali.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu tupendaye, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa uzima na uhai ambao Bwana umetukirimia, ndiposa Bwana tuko nyumbani mwako tukiwa na shukrani. Sasa Bwana, tukisongeza wapendwa wetu ambao Bwana wamekuja kwa imani kukuletea sadaka ya shukrani, ikupendeze Mtakatifu wa Israeli, ukaikubali ili kaweze kuwa manukato mbele zako. Hivyo Bwana tunaomba kaendelee kuwapa neema katika makazi yao, chochote Bwana wafanyacho kupitia kwa mikono yao kikaweze kuwa cha baraka, na hatimaye Mtakatifu wa Israeli watakapokuwa na wingi, Bwana tena wakumbushe siku zote watakapokuwa wakiingia katika nyumba yako, waendelee kukutolea shukrani. Kwani haya tumeomba tukiamini umesikia na kutenda sawa na neno lako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen, amen. Tupate kupiga makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana ndiye mchunga wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mungu wetu, tuna imani nawe Mtakatifu wa Israeli asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa uzima na uhai ambao umetukirimia asubuhi ya leo. Ndiposa Bwana sisi wana wako tumekusanyika mahali hapa tukaendelee kukuabudu na tena Bwana tukaendelee kukurudishia shukrani. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Tena Bwana tunanyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo. Wacha Bwana neno lako likaendelee kututia nguvu. Wacha Bwana neno lako likaendelee kutuimarisha katika safari ya imani, ili siku zote Mtakatifu wa Israeli, yale ambayo tunayotenda katika maisha yetu yakaweze kukupendeza wewe Mtakatifu wa Israeli. Hivyo Bwana, ninaalika Roho yako Mtakatifu akaweze kushuka mahali hapa, akachukue usukani katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana ukaweze kunena na mioyo yetu. Uzito na ugumu ambao tumeingia nao katika nyumba yako Bwana, hatimaye tukatoke tukiwa Bwana tumefarijiwa na neno lako. Ikupendeze Bwana majira haya Bwana, ukajitwalie utukufu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wacha Bwana tulivyoingia katika nyumba yako Bwana, tukaweze kutoka na utofauti, ili Bwana walimwengu wanapotutazama sisi wakaendelee kuona ukuu wako katika maisha yako. Tumeomba haya tukiamini umesikia na kutenda sawa na neno lako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba tukiamini. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa jina ni Skola Mwadime, nimeokoka na Kristo ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio langu, amekuwa tena tumaini langu, amekuwa tegemeo katika maisha yangu. Hivyo basi nimeolewa na Bwana amenijalia na wana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaendelea kumshukuru huyu Mungu kwa kuwa ako pamoja nami. Basi wapendwa, naomba tukaangalie neno katika kitabu cha Danieli ambapo tumesomewa kuanzia ule mlango ni wa 3 aya ya kwanza hadi 30, na katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 13 nitaangazia kifungu cha 38, na katika kitabu cha Danieli nitapenda kuzungumzia aya ya 16 hadi 24. Tunaona katika maandiko haya Danieli anaonekana ni shujaa katika kimo chake, akiwa ni Myahudi, alikuwa na ukuu katika Yerusalemu. Na tunamwona Danieli akichukuliwa mateka katika ufalme wa Nebukadneza, mfalme wa Babiloni. Hapo alikuwa akimtumikia Nebukadneza na mrithi wake wa Persia ambaye ni Cyrus. Aliendelea kuwa na tumaini lake kwa Mungu, akiwa alikuwa ni Mungu wa wana wa Israeli hapo jadi, na ndio huyo huyo Mungu tunayemwabudu siku ya leo, ambao sisi ni wana wa Israeli wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaona Danieli akiwa na nduguze wawili ambao ni Ikitoa sauti, basi kila mmoja ainame na aweze kusujudu sanamu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ndugu hao watatu ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego walikaidi amri ya mfalme, wakikumbuka kulingana na desturi na tamaduni za Kiyahudi katika ahadi ambazo walipewa, sheria zile za Musa, usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Basi ndugu hawa wakaona itakuwaje sisi kuenda na kuinamia hii sanamu na hata tukaiabudu, haitawezekana kamwe. Basi tunaona ndugu hawa wakikaidi amri hii, na tunaona katika mstari wa 16, basi Danieli akaingia akamwomba mfalme. Samahani, tunaona Shadrach, Meshach na Abednego wakienda mbele ya mfalme, na hapo tunaona katika mstari wa 16, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kujibu katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika uamuzi huu na katika majibizano ya Danieli, ya Meshach, Shadrach na Abednego, walikuwa na ujasiri, hawakuogopa. Kwanza waliweka imani yao kwa nani? Kwa Mungu. Hivyo basi tunataka tuone kulingana na maandiko haya, je, hii imani kwa Mungu ina faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuendelea, nataka tuangalie imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndugu hao watatu wameshikwa, kwanza tunaona wakati sauti hizo zimelia, watu wote waliinamia sanamu, na Wakaldayo hawa wakaenda, mmoja wa Wakaldayo akaenda kwa mfalme na akamwambia mfalme, uishi milele. Lakini kati ya watu wa Wayahudi kunao watu watatu ambao wamekaidi amri na wamekataa kuabudu na kuinamia hii sanamu. Basi mfalme aliamuru washikwe na wakaende katika tanuru la moto, wawekwe mahali hapo, ambapo tena tunaona mfalme aliamuru kiwango cha moto kikaongezwe kwa sababu wameikiuka sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa tunaona majibizano wakisema kwa mfalme, hatuna neno la kukuongelea juu ya hili. Hivyo basi tunaona hawa ndugu watatu walikuwa imara. Wapendwa, imani kwa Mungu wetu inatufanya tuwe imara. Haijalishi mpendwa, ni changamoto gani unazopitia, ukiweka imani yako, ukiweka tumaini lako kwa Mungu, basi utakuwa imara, hautatingishika. Hata kama vimekuwa vile vimekuwa, ukiweka tumaini lako kwa Mungu, basi huyu Mungu atakupigania na atakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona hawa ndugu hawakuogopa huyu mfalme, walienda bwana wakamwambia, hili hatuwezi kuendelea kunegotiate about it, sisi hatuko tayari.
Hili tunapoendelea, ninawaomba kwa unyenyekevu watu wawili tu, kwa sababu hizi bahasha ziko mbili. Mtu akija mmoja, basi bado kutakuwa na upungufu. So mimi ninahitaji watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakaweze kufungua bahasha hizi na tuone hizi bahasha zina maneno gani. Tuwapigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jambo Bwana aendelea kunena na maisha yetu asubuhi ya leo. Katika maisha yako unapochukua imani kwa Mungu, basi hata kama ulikuwa na ile hatihati, basi Bwana anakukamilisha. Ndiposa mmeona hao wamechukua hatua wakaja hapa mbele. Haijalishi dada huyu bahasha yake haina chochote, haijalishi ndugu yangu hii bahasha amejitwalia. Hiyo ndio makusudi ya Bwana. Saa zingine tunajipata katika hizi hali na tunashindwa kumwelewa huyu Mungu. Labda dada akasema, Bwana, imekuwaje hata ukaruhusu mimi niwe hivi? Nimekuwa kicheko. Si tumemcheka jamani? Ametoka akiwa na hatua ya imani, lakini bahasha hii haina chochote. Tukitazama upande huu mwingine, ndugu yangu ako na tabasamu kuanzia asubuhi. Sijachagua bahasha jamani. Katika ibada ya kwanza kama mliona, ndugu huyu kuna neema ambayo Bwana ameweka asubuhi ya leo ndani yake, kwa sababu tayari amejitwalia bahasha ya pili ambayo iko na kitu ndani. Imani, wapendwa, ni kitu cha muhimu katika maisha ya Wakristo, kwako wewe hata kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mkakae. Katika maisha yangu nilipokuwa nimeolewa, nilipitia changamoto. Nilipoteza mtoto wa kwanza na tena Bwana akanipatia mtoto. Lakini tazama huyu mtoto nilipopewa na huyu muumba wangu, ambaye siku ya leo, asubuhi ya leo ninamshuhudia kazi zake ambazo ametenda katika maisha yangu. Basi mtoto huyo alikuwa ni jaribu katika sehemu ya maisha yangu, nikiwa katika ndoa changa. Na mimi nikamuuliza Bwana, una makusudi gani katika hili? Ulimchukua Tulienda nyumbani. Na ninashukuru juma hili huyu mtoto anaadhimisha miaka 13, sijawahi enda kwake. Jamani, huyu Mungu tumpe nini? Nikikaa nikitafakari, ninasema Bwana endelea kujitukuza katika maisha yangu. Katika umri wangu, huenda labda sieleweki kwa watu ambao ninawahudumia, lakini Bwana, kile uliweka ndani yangu, wacha Bwana kikaweze kugusa mioyo ya watu wako na ikaweze kuondoa mikosi na laana na nuksi na kila miinuko ambayo inainuka kinyume na maisha ya watu wako. Ninatumaini, kunalo tumaini kwa Mungu. Mpendwa, haijalishi ni mangapi unapitia asubuhi ya leo katika maisha yako. Waza na uangalie katika maisha yako nyuma. Angalia background mahali umetoka. Angalia jamii ambayo Bwana amekuunganisha na mumeo na mkeo. Ukiangalia ile historia, mnajulikana vipi? Hilo lisikutishe, kwa sababu kunayo new covenant ambayo Bwana ameweka pamoja nasi, sio ile ya mababa zetu, kwa sababu tayari tumeambiwa sisi tumepatilizwa dhambi kwa sababu ya baba zetu, na babu zetu walikula zabibu mbichi, sisi wana tunashikwa na ganzi. Haijalishi mpendwa, ni ganzi gani unayopitia asubuhi ya leo katika maisha yako. Bwana alikuja akatufia msalabani, akabeba yote. Haijalishi baba walifanya nini, haijalishi mababu walifanya nini. Tazama, sisi ni generation ingine, ni kizazi kipya. Letu ni kujiunganisha na huyu Bwana na kusema yale ambayo baba zetu na mababu zetu walifanya, sisi hatuendelei nayo. Sisi ni kuendelea kujitoa dhabihu hai, tumwishie huyu Mungu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa sababu hapo tumepatiwa neema kwamba tunapomfuata huyu Yesu na kuachana, basi tunayo heri. Hata kama tutapitia, lakini hatutafanya nini? Hatutaangamia. Bwana atajitukuza kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Basi jambo la tatu, tunaona kwamba katika mstari wa 24 ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama tanuru iliongezwa katika kiwango ambacho si cha kawaida, maandiko haya yamenena na yakatuhakikishia kwamba hata ule moto haukulamba hata nywele za ndugu hawa watatu. Moto haukuweza kugusa hata mavazi yao, wala hata harufu ya moshi haikusikika. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu gani unayetembea naye siku ya leo? Ni Mungu wa Israeli ama ni Mungu wa dunia hii? Unakuja kanisani tena bado unaabudu miungu ya baba ya mababa zetu. Tunaenenda kulingana na tamaduni za makabila yetu. Wapendwa, tunajichanganya. Ukipenda kuishia huyu Mungu na akufanyie jambo, basi unasarenda, unamwambia Bwana, imani yangu ni kwako wewe, hata kama yatakuwa vile yalivyo. Bwana, nataka ukaendelee kujitukuza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotamatisha katika Mathayo 3:38 inatuhimiza kwamba siku ya leo tukaweze kuwa mbegu njema, mbegu njema ambayo ni ya urithi wa Mungu, kwa maana tayari tumerithishwa ufalme wa mbinguni. Na tuwe nuru kwa ulimwengu na tusiwe kama watu wa dunia. Ndiposa tunamwona Nebukadneza, kwa sababu alikuwa amekusudia kwamba hawa Tusiwe watu wa kulaumu, wa kumuuliza Bwana, imekuwaje Bwana haya yakanifika? Ndio tutauliza kwa sababu mwanadamu. Lakini tena tukae na tufikirie, tumwambie Bwana, ikupendeze na ukajitukuze katika haya, ili nikaweze kutoka na ushindi ambao wewe utajitukuza katika haya. Mataifa watasoma kupitia kwangu, mataifa watakujua wewe kupitia jaribu hili.
Makuu kwetu sisi. Tazama Bwana, tumeingia na mizigo mizito mioyoni mwetu asubuhi ya leo, lakini Bwana tunakushukuru kwa neno Bwana ambalo umenena nasi asubuhi ya leo. Hivyo Bwana, tumejifunza katika utumishi wako Meshach, Shadrach na Abednego kwamba waliweka tumaini kwako, waliweka imani kwako, Mtakatifu wa Israeli. Hatimaye Bwana wakashinda tanuru ya moto. Bwana, tunapitia hali ngumu ambazo hazisemeki. Tunapoendelea kufikiri Bwana tunashindwa, lakini Bwana asante asubuhi ya leo kwa kumenena nasi. Tuendelee kuwa na imani kwako wewe, ili Bwana tukaendelee kusimama, tukaendelee kuwa imara tena Bwana, tukaendelee kuwa wajasiri, na hatimaye Bwana tukaendelee kuibuka washindi, kwa sababu wewe ulishinda, hata nasi Bwana utatuwezesha kushinda. Haijalishi Bwana tumekuwa sarakasi kwa muda gani. Bwana, asubuhi ya leo unaenda kubadilisha ukurasa mpya katika maisha yetu. Haijalishi Bwana tumechekwa kiasi gani, tunayo hatua ya imani asubuhi ya leo kwamba Bwana wewe unaweza, hakuna lisilowezekana kwako wewe. Yale Bwana yanayoshindikana kwetu sisi wanadamu, kwako Bwana unashinda. Bwana, ukaendelee kujitwalia utukufu asubuhi ya leo katika maisha yetu. Hivyo ndoa ambazo zimewakilishwa hapa asubuhi ya leo, Bwana nenda ukazibariki. Wacha Bwana amani yako ikadumu ndani ya wanandoa hao Bwana. Iwapo Bwana kuna ambao wako kwa relationship, Mtakatifu wa Israeli, Bwana ukajitukuze ndani hapo. Wale ambao Bwana wanahitaji kazi, Mtakatifu wa Israeli, wacha neema yako ikaendelee kuwa juu ya wana wako. Wanaopitia changamoto kwa ajili ya wana wao, Mtakatifu wa Israeli, kutana na mahitaji yao asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni Mungu. Walio wagonjwa, Mtakatifu wa Israeli, wewe ni daktari juu ya madaktari. Bwana, kama ulitenda kwangu, ninayo imani leo Bwana hata utatenda kwa watumishi wako. Hivyo Bwana, tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, ikupendeze Mtakatifu wa Israeli, ukakutane na haja za mioyo yetu, ili Bwana tutakapotoka katika malango ya nyumba hii Bwana, hakika tukaendelee kukuona wewe, tukaendelee kulishuhudia jina lako, tusiwe sarakasi. Mataifa atakapokuwa kituona Bwana, kaendelee kuona nuru ikiangaza katika maisha yetu. Asante Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea shukrani. Wacha Bwana ukaendelee kuwa pamoja nasi. Wacha amani yako Bwana ikae pamoja nasi, kila mmoja wetu, ukaendelee kutulinda juma lote tutakapokutana siku ya Sabato juma lijalo. Bwana utukumbushe tena kuwa na unyenyekevu, kuwa na shukrani mbele zako, kwa kuwa hayo ni mapenzi yako kwetu sisi. Haya tumeomba tukiamini umesikia na kutenda sawa na neno lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini.
Basi Bwana akamjibu Martha, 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 mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Unahitaji kujua kitu kimoja tu. Mariamu amechagua kilicho bora na hakuna atakayempokonya. Bwana amezungumza na mioyo yetu. Wacha tuamue kuchukua kile kilicho chema, na Bwana anatuahidi itakuwa cha kubadilisha maisha yetu. Imani huja kwa kusikia neno na kusikia neno la Kristo. Basi wapendwa, tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, kwa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Na kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, Tuwe na ujasiri tunapoomba ombi hili la wafuasi wa Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo ni Jumapili ya pili kabla ya Majilio, Jumapili ya pili kabla ya Majilio. Tuombe sala iliyoamriwa kwa siku ya leo. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo mwanao na Mwokozi wetu alikuja kung'oa kazi za shetani ulimwenguni. Tuwezeshe kwa nguvu za Roho Mtakatifu tufanye kazi pamoja na Mwokozi wetu katika kung'oa uonevu na ufisadi katika jamii, ili tuzae tunda la haki na Kristo aweze kudhihirishwa katika mazungumzo na maisha yetu, kwa utukufu wa Yesu Kristo Mwokozi wetu mwenye haki. Amin. Najua kila mmoja tuliingia tukiwa na haja na mahitaji, na anayejua hali zetu ni Mungu wetu mwenyewe. Ikiwa katika hali ile iliyowakumba vijana Wayahudi watatu, ama katika njia ile iliyomkumba Martha wakati Mariamu amekaa miguuni pa Yesu, ama hali iwayo yoyote ile ambayo Bwana anatamani kukutana naye, yako mwenyewe, ya jamii yetu, ya nyumba zetu, ya majirani na marafiki, hali zetu kazini, mahali pa masomo ya watoto wetu, iwe ni katika taifa, tuyasongeze mbele za Bwana ajuaye na awezaye. Tuyasongeze kila mmoja kwa wakati huu, dakika moja mbele za Bwana, songeze kile ambacho cha kina moyoni mwako. Asante Bwana. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza. Kimya chako e Bwana hakizuiliki, uwepo Ni furaha isiyo na kifani. Watu wanayotafakari wawainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao, unawashirikisha amani yao milele, katika jina la Yesu, amen. Basi wapendwa, Mungu ajuaye haja za mioyo yetu, mahitaji tuliyo nayo, changamoto za maisha, hizi zile ambazo tumemsongezea, tazipeleka kwake tunapokiri sala ya Krisostomo Mtakatifu pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi umefika wakati mzuri wa kumwabudu Mungu wetu kwa matoleo yetu, kwa ukarimu na kwa uchangamfu, tunapomsifu kwa wimbo wa 48.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tulisifu na kuliinua jina lako kwa mema mengi ambayo umetenda kwetu tangu tulipoanza ibada asubuhi ya leo. Umeendelea kuonekana katika mambo yote ambayo tumepata kuyafanya hapa. Mungu wetu, tumekuona katika nyimbo za sifa. Asante kwa kuinuliwa pumzi ya mioyo ya watoto wako kupitia kwa ndimi zao, kukiri wewe ni Mungu na ni Bwana. Asante kwa sadaka ya muda ambao tumekuwa nao katika nyumba yako, maana neno lako lasema afadhali siku moja katika nyumba zako kuliko siku 1000 kwingineko. Na kushukuru kwa muda wote ambao Bwana tumekuwa mbele yako katika uwepo wako tulipokuabudu katika roho na kweli. Imekupendeza Bwana tuweze kuwa jinsi tulivyo, na twajua Bwana sadaka ya midomo yetu, sadaka ya muda wetu na hata sadaka ya matoleo ambayo tumetoa kwako yanapata kibali machoni pako, yakawa manukato mazuri yanayonukia siku na mchana. Na wewe Mungu wa neema utaingilia kati ya hali zile tunazozipitia na kuondosha kazi zote za ibilisi, kazi zote za ufalme wa giza, na kutusimamisha kama miti iliyopandwa kando ya maji. Maana Bwana utakuwa na majani mabichi nyakati zote na kutoa matunda ya Roho wako Mtakatifu nyakati zote. Asante Bwana kwa matoleo haya, sadaka, fungu la kumi, shukurani, vyote ambavyo tumetoa hata kupitia kwa mitandao. Unajua ewe Bwana, kifaa kilipobonyezwa ewe Bwana ili kukutolea, tunajua moyo ulio mkarimu Bwana unapendezwa nao, na ulio mchangamfu Bwana unaendelea kubariki. Bariki watu wako ewe Bwana kwa ibada ya leo. Changamoto za maisha najua Bwana utaziingilia na kuzitokomeza katika jina la Yesu Kristo. Palipo na ugumu Bwana unarahisisha, palipo na giza unaangaza nuru yako. Mahali ambapo tunakuhitaji unasimama kuwa Mungu wetu anayetutetea na kutushindania katika hali ziwazo zote. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umelileta kwa uzito mno katika mioyo yetu. Tuchague ewe Bwana, tuchague kama ulivyofanya Shadrach, Meshach na Abednego katika moto wa mfalme Nebukadneza, ukajidhihirisha kama mtu wa nne kusimama nao na kuwatetea licha ya yale tunapitia. Tunajua Bwana ukiwa pamoja nasi sisi ni washindi na hata zaidi ya washindi. Hakuna lolote lile litakalo tutenga na upendo wako, na twasimama katika ahadi hiyo kwa sababu yetu wenyewe tuliyosikia kwa masikio yetu, kwa sababu ya wale walioandamana nasi katika mitandao. Twakiri neno hili kwa sababu ya watoto wetu, hata wakiwa kule shuleni, ewe Bwana, hutawatenga na upendo wako, utawasimamisha ewe Bwana, ili wakaweze kuinuka kinyume cha mambo yote ufalme wa giza na kuwa chombo cha kuaminika na kutegemewa hata wajapokuwa mbali nasi, ili miinuko ambayo imeendelea kuonekana ya watoto kuchoma shule, ewe Bwana, isikaweze kuwa sehemu ya watoto wetu kamwe, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu yao kuwepo katika shule zile, Bwana utawaepusha na mambo yote hayo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mbinguni, maana twajua hata walio wagonjwa sasa mkono wako uponyaji unatua juu yao, kutokomeza maradhi na maumivu na kuleta afya njema, nguvu za mwili na uwezo wa kuendelea na kazi katika jina la Yesu Kristo. Unyonge tulio nao na upungufu kwa sababu ya hali ya uchumi, Mungu wa mbinguni nashuka, maana wewe ndiwe mpaji wa vyote tunavyohitaji. Mungu wa mbinguni, shuka tukakuone. Asante maana Bwana wa mbinguni, hata katika hali ya ukame unaoendelea katika sehemu kubwa ya nchi yetu, wewe ni Mungu unayeleta mawingu kwa wakati unaofaa na kuleta umande wa mbinguni kuiburudisha ardhi kwa njia ya mvua. Tuomba Bwana ukatende hivyo, maana tunakuhitaji, ili uhaba wa chakula ewe Bwana ukaweze kuwa ni jambo la kale. Na Mungu wa mbinguni, hata mifugo yetu, hata wanyama wa porini ambao ni sehemu yako kwetu, Bwana wakapate kupata afueni na kuwaruzuku kutokana na hali hii. Asante Mungu wetu, maana kanisa lako litaendelea kusimama licha ya mawimbi na upepo unaovuma kinyume cha neno lako na kusudi lako na ufalme wako. Bwana utasimamisha kazi ya kanisa ukisimama na maaskofu wetu, kuanzia askofu mkuu Dr. Jackson Ole Sapit na askofu wengine wote, na hasa askofu wetu Askofu Mwarobaya na wachungaji wetu, hata mchungaji wetu akiwa likizoni utasimama naye, na mchungaji wa mkoa akiwa masomoni, Bwana utasimama naye Na kumshindania. Asante kwa sababu ya Mchungaji Juliet hata anaposhika zamu katika parokia hii. Jaze na hekima na busara itokayo kwako, ili Mungu wa mbinguni kayatende mapenzi yako. Na sote ewe Bwana, kila mmoja kama chumvi ya dunia mahali unapotuma, kama nuru ya ulimwengu, mabalozi wako ewe Bwana, tusimamishe katika imani kama ulivyofanya na wapendwa katika mahubiri ya leo. Asante Mungu wetu, maana tutaendelea kukuona na katika haja na mahitaji tuliyo nayo, hata yale ambayo hatujayatamka, yale yasiyojulikana na mtu, wewe ni Mungu unayeshughulika na hayo, ili jina lako likatukuzwe, nasi tukaendelee kubarikiwa hata kanisa lako linapoendelea kuimarika. Nenda pamoja na kila mmoja wetu, ewe Bwana. Tunapotoka hapa, tufunike na wingu lako la rehema. Tukumbushe nyakati zile tunapostahili kuwa pamoja katika mashirika na katika ibada za katikati ya wiki. Shikilia ewe Bwana wapendwa praise and worship team. Asante maana utashikilia na hata waimbaji wa kwaya. Asante Bwana kwa mashirika yetu yote, kabidi hasa Bethlehem wanapochukua usukani. Tembea nao katika siku 7 zinazokuja, wamiminie ubichi wa umande wa mbinguni, ili kazi yako ikatimilike katika wakati huu. Twajisalimisha kwako wewe Bwana, maana una neno la uzima, uzima ulio wa tele na uzima ulio wa milele. Maana tunaomba kwa imani katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tushirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Basi tunakumbukana kwa wimbo wa 467, lakini kabla hayo tuna salamu kutoka kwa Archdeacon. Tulikuwa naye asubuhi akatuma salamu kwenu. Juzi jana tulikuwa Mbololo, wahudumu tembelea dada Grace Mwangoya, amepitia muda mzito kwa kuondokewa na watu 6, mmoja baada ya mwingine, na tulienda kumfariji jana kama wahudumu. Alituma salamu kwenu, tuzipokee katika Bwana. Bwana wabariki sana.